Atajionaje? Hata kama Samiri pia huwa anasambaza video na picha za watu, lakini kwa sasa atajisikiaje? Mwanaume wake, mwanamke wake pia ana trend, ana trend kwa video chafu. Yani mabebi mama wote ndio hivyo, yani mambo yao ndio yale yale. Mimi sitaki kumzungumzia na guys, nishamalizana na yeye huyo. Usimwandike hapa, nishamalizana naye huyo ana. Mimi nafsi yangu ikishatoka kwa mtu nimetokana naye yani. Mumeharibu. Gilo, umeona karma inavyofanya kazi? Karma haichelewi. Hii TikTok. Unampiga mtu ngumi, kesho asubuhi unapigwa pasi ya kichwa, una fenti, unakufa, tunakuzika. BK nimeshazipata video, unaona? Wameshazipata wengine. Wameshazipata. Ni yeye. Unafikiri sisemagi uongo? Yaani naweza nikafanya kila kitu, uongo kwangu ni mwiko. Sisemi uongo. Guys, inaingia huku, yani huyu jamaa, aka kajamaa unakaona aka. Aka kajamaa aka. Aka kajamaa aka. Si unakaona? Kanachomoa huku kanaingiza huku. Kakitoa huku kanaingiza huku. Gilo ni mzoefu bwana, anajua anachokifanya. Na hajarekodiwa, walikuwa wanajirekodi wao kwa wao. Mastingo mbalimbali. Mastingo. Mmeona nyingine ameshikilia ndo hii ndo guys, ndoo ya maji hii. Hii inakuja na mafuta. Yaani wamechoka kuingia kitandani, ameshikilia ndoo ya red. Mumeiona? Tangu nizaliwe hiyo stingo sijaiona. It is too much. Ameshikilia ndoo za namna hii. Si mnaijua ndoo bucket ya red. Ah ah. Huyu King Arab ni nani? King Arab ni nini tena naona kupita pita? Tushakuona makofi kwako. Bwana, unajua labda ni Rofa ameingia. Tu focus. Umesikia bwana? Ameshikilia bucket ya red namna hii. Mwa. Ameshikilia. Jamaa yuko. Daddy! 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 Daddy where? Sasa angalia. Ah ah. King Arab pia na umeconfirm ni yeye. Huyu King Arab pia naye ni mambo mengi sasa. Ameconfirm ni yeye. Ametoka kuangalia. Ametoka kuconfirm. Ametoka kuconfirm ni yeye ziko. Unaona sasa? Ni kubaya. He? Ni kubaya. Sasa unajua nimefanya kitu gani mimi? Mimi naye ni nani? Nikajipeleka pale kwa huyo admin. Huyo admin ambaye ameziposti. Nikamuuliza admin, what is going on? Unajua huyu ni sister yangu, nikajifanya sasa mimi Gilo ni sister yangu. Munaona kunavyoenda? Admin, huyu ni sister yangu, mbona ameanikwa? Please zitoe. Unajua aliniambia kitu gani? Na amezipini. Amezipini. Nikamwambia zitoe, ni sister yangu. Mama nikajifanya mama bado hajafa, mama bado yuko hai. Mama akijua hizi mambo atakufa. Akaniambia usinicheze, mama yako alishakufa. So nikaona huyu anajua kila kitu. Alishapewa details. Akaniambia ukitaka hizo zitoke hapa unipatie 200K. Nikasema fu. Yaani watu wote wameshaziona, hatujui ambao wamezirekodi. Na nikupatie pesa juu. Nilikuwa nakuomba kama kweli we ni mwanaume au ni mwanamke, zitoe tu. Zitoe, acha kumwaibisha udemu, bado ni mtoto mdogo. Akanambia mtoto mdogo anajua kuingizwa mbele na nyuma. Hapo ndo nilipoishiwa nguvu, nikakaa chini, nguvu zikaniisha, nyege zikaniisha, nikachukua glasi ya maji nikanywa ili nishushe pressure. Maana ilinipa comeback ambayo sitowahi kusahau. Alinipa comeback. Mimi nimemwambia ni mtoto mdogo mhurumie. Akaniambia mtoto mdogo hawezi kuwa amefungua mbele na nyuma kiasi hicho. Sasa kuna muda ule huyu jamaa huyu kijana eti anampanua. Utafikia anafungua si vitabu vya watu wa zamani, anampanua namna hii, unaona.
Majirani, unaweza ukachukua hata hii kidini ukaingiza njia hii yaka jagi yaka. Unakachukua unakaingiza ndani kanaingia nga. Usiniulize kanaingia mbele wala nyuma, lakini pote njia ipo. Kanaingia kanafungiwa ndani mwa. Kanaingia. So ndo nikafikiria juzi kati kipindi walikuwa wamekosana na Samiri. Samiri kuna kitu alikiongea, tukajua Samiri anadhalilisha mwanamke. Kumbe Samiri anajua, alijua mambo, alijua kwamba kuna kitu kipo. Samiri alijua, ni vile tulimchukulia mpumbavu. Alisema kitu tukasema hii ni micharazo ya kawaida, lakini Samiri alijua. Alijua anaongea kitu gani, anajua kitu gani. Alisema. So wanawake mjiheshimu, tumechoka kuona vipochi manyoya tafadhali. Vipo macho, sijaona mwanaume ambaye amekuja kudhalilishwa hapa na tarimbo. Tarimbo ikienda barabarani sasa inajiseli, inajiuza. Lakini kwa wanawake ni aibu. Duniani binadamu si binadamu bila mwanamke kuwepo. Tusingejazana duniani hivi bila nyinyi wanawake. Muepuke wanaume ambao wanawarekodi kwa njia ya mapenzi. Hata kama anakupa milioni 20, milioni 100, wachana naye. Itakuharibia reputation, itakuharibia maisha. Utaharibikiwa maisha yako yote. Mwanamke yoyote dignity yake ni sehemu zake za siri. Mwanamke yuko radhi kwenda beach akuonyeshe makalio, lakini sio kipochi manyua na matiti. Hamjawahi jiuliza kwamba katakundu zote zimekata zimefunika mbele na matiti, huku nyuma ni free kuona? Hamjawahi jiuliza why mzungu alifanya hivyo? Ukienda beach unakuta katakundu imefunika hapa mbele na matiti, lakini matanya yote yako nje. Ni kwa sababu mzungu alitambua kwamba sehemu za nyeti, sehemu za asili za mbele na matiti ya mwanamke ndio sehemu za kwanza za kuheshimiwa duniani. Matanye una haki ya kuyaona na ukiendaga. Sasa mtu ukishaanikwa sehemu yako ya siri na matiti, huwezi kuwa the same, hata ujipige kifua kiasi gani, hata ujiite nani, huwezi kuwa the same ulivyokuwa, sababu kila unapopita unakunyoshia vidole. Utajifanya we ni mgumu mbele za watu, but hakuna lolote. It is too much. Inasikitisha, inauma, inaumiza zaidi. Uzuri sasa kwenye hili hapa, watu wengi mngesema kwamba aliyemrekodi au ambaye amemwanika Gilo ni Samiri, but this time around sio Samiri. Nasikia au niache? Nimefuatilia zaidi. Sijui niache au niongee. Mimi baada ya hapo kupata maneno nimefuatilia. Baada ya kufuatilia, kuna mtu mwanaume. Huyu mwanaume alidhalilishwa hapa kwa mtandao. Ukitaja jina yani ukiandika jina na kulima block ukiendaga. Alidhalilishwa vibaya mno yeye na wazazi wake. Na unaambiwa na bado zitatoka nyingi tu. Huyo mwanaume alidhalilishwa yeye, familia yake na wazazi wake. Na huyo mwanaume asingeongelewa hapa kwa mtandao kama sio Gilo Gilo ndo kumleta hapa. Unaambiwa ni kubaya, yani hii revenge, yani hii vita hatujui itaishia wapi. Andika jina ni kupelekesha Kaola, sio shida zangu, na kublock ukiendaga ndo kunavoenda. So mambo ni mengi, too much information. Guys, ukiziangalia hizo video ziko kama ni nyingi. Mimi ambazo ni nani, ambazo yule jamaa huyo admin ako nazo zaidi ya 22. Mimi ambazo niko nazo hapa ziko 4 na nimetumia zingine mbili ziko 6. Gilo ananyonya maziwa, ananyonya maziwa utafikiri ng'ombe. Hata huyo mwanaume hajui kunyonya. Huyu mwanaume hajui kunyonya. Utafikiri ngamia inakamuliwa maziwa. Maziwa nilishawafundisha, hata ukinyonywa maziwa ni ulimi unafanya kazi. Testi testi. Unauzungusha.
Sio kushikilia maziwa, unataka kuliingiza ziwa lote. Mwanaume, naongea na wanaume mko hapa. Testi testi ni aka kaulimi.
So you go to call Diana Rose, mtu mwenye hana mbele wala nyuma, hana akili, hajui kama anakuja ama anaenda, hajui kama anachikunia ama anafaa kupanguzwa, to come and discuss about mental health issues. You must be the most evil human being I've ever seen, Kiki. And I've never seen somebody who fights with a small sister. Your small sister hivi, mtu mwenye ako 19 years ndiye anakushinda. That you have to do all of these things, you have to pay people to come with muanike sasa. Mimi ndio nikosana na yeye. Eh? Na mimi penye napenda kuwatch porno. Mimi sasa ndio nikosana na yeye kwa sababu napenda kuwatch porno. Eh? Niachane na yeye sasa kwa sababu amerekodiwa. Amerekodiwa sasa ndio niachane kwa na yeye. Hey, unafikiria mimi nimedinyana na watu wangapi ndio nikafika 33 years, naenda kuturn 33 years next month. Sasa niko 32 years, nimedinyana na watu wangapi wewe takataka? Nikuonyeshe recording zenye niko nazo nikidinyana na watu hadi kwa mdomo na kucha kwa mdomo ya mtu. Takataka hii. Takataka hii unafikiria sasa eti eh? Eh? Sasa hiyo ndio unakuja kutishia mtu mimi hapa. Unaanika hata sijaona akidinywa mahali mwenye nasema tunadinywa. Baby girl siku hizi akidinywa ana squat. Wacha nikwambie hivyo, wacha nikupe news. Siku hizi akidinywa ana squat. Ana squat hiyo hivyo, anarusha hivyo kama mishale kwa sababu ako na mwanaume mwenye anajua venye anamguza vizuri. Wachana na hizi zenye ulikuwa unaona hapo una watch wewe. Takataka ya mtaa mwenye una watch sister akidinywa.
Kale kamrija kalikuwa kadogo, ama mi ndo niliona vibaya? Ile mrija ni kadogo, inaguza tu pale juu, ikitoka, ikirudi, ikitoka, ikirudi, ikitoka. Niliona ni kadogo. Hey, chekesha. We, inaguza tu hapa hapa juu, hapa juu, ama ile tu weka kichwa, mtu ameweka kichwa, weka kichwa, ameweka tu, ameguzisha kichwa. Surely kale ni kadogo. Majusa kaa sisi tunataka ile strong. Kwani majenzi mna diguo diguo idigo wadiga ni kama una digo digo hapo umetosheka, umechukua video, una digo digo umetosheka, unachukua video. Wanyi majenzi, komeni, komeni kabisa. Ni hayo tu. Ui, mko wengi, ni hayo tu guys. Mimi ni ajusa, mimi ni ajusa guys.
Ya Nabende inashtua. Ya Gilo iko sawa, si huyu ni mwanaume.
Ya Gilo, Gilo ni sexy ya.
Gilo ni supu tena na nini. Ukiniambia ni stop na kublock. Huyo Anasi alinipost Facebook. Yeye ndio yake inashtua. Hii hata naweza ingia nao na bebu wangu tu nini?
Muone.
Tu watch then tu dinyane.
Tudinyane, iko very sexy.
Lakini ya Nabenta hapana. Topeko ng'onye kwar jowadu.
Cynthia Karino kideni, kimukwe.
Acha ni save hii ya Gilo.
Ya Gilo hata mimi nimeipenda.
Acha ni save.
Sasa ni buy data kwanza.
Sasa huyu ni nani alikuwa na nini naye?
Tukigogolu kanyo.
Ni yule Mkisii.
Asi Samira.
Lakini ya Gilo ni tamu. Mi nimeipenda by the way.
Mimi napenda hiyo tatu ya back yake.
Gilo, jaribu ujiue. Unafikiri tutalia? Hakuna atakayelia kwa sababu umejiua mwenyewe. Laiti kama kuna mtu angejiua kwa hii platform, Hannah Benta angetangulia Sayuni kwa kile kilichofanyika juzi, aibu mama na vile vitendo vyote. Wakina Nancy ambao hawaongeagi wangejiua. Wakina Sabrina ambao wako kwenye ndoa na maisha yao mengine wangejiua. Ikiwa hawakujiua, na wewe ulisambaza, wewe Gilo mwenyewe ndio ulitoa hizo picha za wasichana. Matatizo yote ambayo wasichana wanapitia, it's because of you. Samira alikutrust, ukambetray, ukarekodi, ukascreen record. Trauma ambayo inakula wanawake ndio ile ile ambayo Mungu amekuletea kwenye maisha yako at the same time. But this time around, msitafute mbuzi wa kafara.
Usiekelee kiki, hii ni ya kwako ukifanya mapenzi na wanaume tofauti ambao ni marafiki zako wa Nairobi. Na wewe haukurekodiwa, ulijirekodi na jamaa akajirekodi. Wanakuingilia sehemu zote mbili, mbele na nyuma. So, usitafute mtu wa kumlaumu kwa sasa hivi yani. Ni saa saba Bosskhan nije hapa nijue nimefanya mambo, mwisho wa siku badala ya kujiblame mimi naanza kublame mtu mwingine. Mimi ndo mwenye kosa. Yoyote atakayejitoa uhai katika hii dunia hauruhusi kumlilia, na mbele ya Mungu ni jahanamu, anachomwa. Gilo, jaribu ujiue. Unafikiri tutalia? Hakuna atakayelia kwa sababu umejiua mwenyewe. Laiti kama kuna mtu angejiua kwa hii platform, Hannah Benta angetangulia Sayuni kwa kile kilichofanyika juzi, aibu mama na vile vitendo vyote. Wakina Nancy ambao hawaongeagi wangejiua. Wakina Sabrina ambao wako kwenye ndoa na maisha yao mengine wangejiua. Ikiwa hawakujiua, na wewe ulisambaza, wewe Gilo mwenyewe ndio ulitoa hizo picha za wasichana. Matatizo yote ambayo wasichana wanapitia, it's because of you. Samiri alikutrust, ukambetray, ukarekodi, ukascreen record. Trauma ambayo inakula wanawake ndio ile ile ambayo Mungu amekuletea kwenye maisha yako at the same time. But this time around, msitafute mbuzi wa kafara, usiekelee kiki. Hii ni ya kwako ukifanya mapenzi na wanaume tofauti ambao ni marafiki zako wa Nairobi. Na wewe haukurekodiwa, ulijirekodi na jamaa akajirekodi. Wanakuingilia sehemu zote mbili, mbele na nyuma. So, usitafute mtu wa kumlaumu kwa sasa hivi yani. Navyowaambia hivi majirani, siku za mwizi ni 40. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, video zimetoka za wanaume tofauti tofauti wakifanya mapenzi mbele na nyuma kwa Gilo Gilondo, na evidence mimi ninayo kwa karatasi hapa, wa left right center. Sasa ndo nikaamini kwamba yawezekana Samiri maneno alikuwa anazungumza siku ile akimcharaza Gilo ilikuwa ni reality. Ilikuwa ni reality. Ilikuwa ni reality guys. Ziko nyingi hivi. Akibinuka, akibinuka, mtoto anabinuka kuliko samaki kambale. Gilo Gilondo anabinuka hatari, anajua kupanua kuliko watu wa zamani. Ni kubaya. Yaani unapanua, unaona shimo la ndani kule, la chini na la juu at the same time. Unajiuliza ni treni itapita au ni gari ya moshi itapita? Ni gari ya moshi itapita au ni ndege itapita? Kiujumla unachanganyikiwa ukiona hizo namna kulivyopangiliwa. It is too much. Yaani amefunguka. Anabinuka, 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 anabinuka. Guys, wanawake hizi ni mambo gani mnafanya? Na Gilo, ulipokuwa unamfanyia ana hivi, hukujua pia na wewe kuna za kwako, na sio zile za Samiri, ni za watu wengine. Haki utamu jamani. Anyway, tulikunywa chai ya Anabeta, leo tunakunywa Gilo. Sasa tutafanyaje? Angalia Gilo anavyoona utamu. Jicho amelifungua. Yaani ukiona mwanamke anaroli macho namna hiyo ogo. Ameroli macho na ukiona mtu ameroli jicho namna hiyo, ujue mambo yamemfika pabaya. Yaani anatamani kufa hataki, kuishi anataka. Yaani ni mbaya. Ni kama ako heaven kwa utamu. Anyway, Samiri, pole sana, lakini ndo hayo. Nafikiri uko hapa na Sudo au bibi yako yuko hapa na Sudo. Bibi yako ameanikwa Telegram usiku huu wa leo. Ameanikwa vibaya sana, akipigwa threesome, akipigwa mbele na nyuma, uso wake unaonekana na wanaume ambao wanakulana wanaonekana, ana mastaili mbalimbali, huku akishikilia ndoo kama anaenda baharini kuchota, huku akipeana mastingo ambayo sijawahi kuiona duniani. Uzuri sio wewe ambao umemwanika, aliyemwanika ni wanaume ambao alikuwa analala nao ndio wameamua kumwanika. Watu tunasema malipo ni hapa duniani, na yeye pia alirekodi video kutoka kwenye simu yako. Wanawake wenzake wakina Sabrina, Hannah Benta, wakina Nancy wote walianikwa because of Gilo. So leo hii Naye meza imeritani kwake, so tit for tat. Bibi yako ameanikwa Telegram usiku huu wa leo, ameanikwa vibaya sana, akipigwa threesome, akipigwa mbele na nyuma, uso wake unaonekana na wanaume ambao wanakulana wanaonekana, ana mastaili mbalimbali, huku akishikilia ndoo kama anaenda baharini kuchota, huku akipeana mastingo ambayo sijawahi kuiona duniani. Uzuri sio wewe ambao umemwanika, aliyemwanika ni wanaume ambao alikuwa analala nao ndio wameamua kumwanika. Basi tunasema malipo ni hapa duniani, na yeye pia alirekodi video kutoka kwenye simu yako. Wanawake wenzake wakina Sabrina, Hanabenta, wakina Nancy wote walianikwa because of Gilo. So leo hii naye meza imeritani kwake, so tit for tat. Sasa hatujui kunaendaje, na hakuna kutoroka, hakuna kujinyonga, ni kufocus. Lakini ushauri wangu kama kipenzi cha warembo niko hapa. Wanawake tafadhalini sana, watu 11,000 mko hapa, tafadhalini sana mnisikilize nachowaambia. Mwanaume akikupenda hawezi kukuambia mnyonge. Atapanda ndege au apande basi au train, akufate ulipo, mfanye mambo yenu, aondoke. Mwanaume akikupenda atakuheshimu, na akikuheshimu hawezi kukudhalilisha. Ni sasa mwanaume kuambia nipatie 360, yao ni madharau. Ni madharau na anakuonyesha. Imagine ukishamnyongesha. Kama alikuwa anakupatia 10,000, ataanza kupatia 2,000 kwa sababu hauna jipya, ameshaona kila kitu. Mbona mnielewi? Wacha kunipigia. Na hakuna mwanaume wa aina yoyote ambaye atakuwa kwa video call na mwanamke wakionyeshana sehemu za siri. Mtu wa kwanza kurekodi huwa ni mwanaume. Huwa ni mwanaume. Kwa sababu nataka kupa sababu na kupa siri sasa. Sababu ni kwa sababu mwanaume anataka hii kitu baadaye aitumie, akikufikiria kidogo aitumie. But style nyingine ni kwamba atakuja kuitumia against you baadaye ukimgeuka. Always mwanamke anakuwa ni naive. But ni nani ananipigia kwa hii namba? Ni mtu gani unapeana stingo mpaka kwenye ndoo? Bucket ya red. Au ni waonyeshe, unafikiri nakutania? Nikuonyeshe bucket ya red, ni zoom. Ameishikilia, utafikiri anashikilia neno. Piga stingo namna hii. Zadi, daddy, daddy, ni nini? Guess kufanya the way kufanya nani Lady Jacqueline. No, but mimi nachokwambia ukienda Telegram utakikuta. Siwezi mfanyia mwanamke hivyo. But Gilo, popote ulipo, hii ni karma imekurudia. Ni karma kabisa. Na Samiri, kama huamini, nitakutumia mwenyewe ukitaka. Na juzi Samiri nilitafutwa na bibi yako wa Amerika. Nilimblock by the way. Yeye nilimblock ule mzungu. Nilimwambia sitaki maneno yenu. Alinitafuta ule bibi mama wako. Sijui namba yangu alipata wapi. Anataka ati nimtumie video zako ukimrekodi akiwa uchi. Nilimwambia mama sikujui na tusijuane. Nikablock shetani. Sitaki matatizo yenu. Mlipokuwa mnapeana utamu sikuwepo. So sina haja ya kuwa involved kwenye mambo yenu. Eti mimi niwe shahidi baadaye. Sitaki mambo yenu. Kila mtu abebe kumexpose Hannah Benta. Hajawahi kuanika hizo mambo zao, but mwanamke mwenye akili timamu ambaye aliaminiwa na Samiri akaonyeshwa video za wanawake wenzake, naye akaingia tamaa akazirekodi zikaanikwa kwa mtandao. Leo hii ndo hayo malipo ni hapa.
Lakini usikubali zitoke manzi.
Oh. Oh yeah. Si alikuwa anataka kuonyesha wanawake wengine anapenda.
We, bibi ya mtu huyu. Nakwambia imefanya hadi Sabrina akapata appetite.
Wacha apate. Amewahi kosa, wacha apate.
Nawe wacha nipate we.
Nangoja Pepe akunywe sasa chai akuje kama amefunga macho. Maria Kipe, ulikuwa unani address. Maria Kipe.
Wananiangalia alafu wanaanza kucheka, wanapigana high five. Epa. Eh? Pa. Nashangaa.
Ah, okay. Lakini iliturn out vibaya. Unajua sasa venye walikuwa wanataka watu waongee, watu wa kuongea hivyo. Wewe ulitetewa bana. Sasa ili ikawashangaza. Sasa ona yake venye imekuja na maibu kubwa kubwa.
Kwani siku hizi watu wanatishia watu na vitu kama hizo mali ya kibe?
Imagine.
Kuja hapa niseme nitanyonga. Kwani
Atulie. Mtu mwenye anasahii anafaa kuwa na stress ni Esther Musila mwenye amenyang'anywa, anaitwa Musila mwenye amenyang'anywa mali yote. Hii kuanikwa hii eh?
Nani amenyang'anywa?
Ule bibi ya Guardian.
Acha jokes.
Eh, unajua mali ilikuanga yule bwanake wa kwanza. So the moment aliolewa na mtu mwingine, hizo mali zinaendea tu watoto. Hakuna kujinyonga
Huyu mwenye basi Garden atatoka hapo sasa.
jameni.
Yule naye ni mshosho.
Si nani alisema huyu msichana ako na 17 years?
Ni comment kwanza. Iko wapi kupin? Hii mwenye amesema she was happy, wengine wakianikwa yake anataka.
Huwezi pin juu tuko hapa juu. E, ilikuwa inakuanga hivyo, anasemanga mkuki kwa nguruwe mtamu, kwa binadamu mchungu. Mi naye mtu akianikwa siwezi furahia, sababu najua vile inakuanga. We ni kuanikwa kuanikwa, umekaa hivi unasikia una trend sasa. Lakini ye kitu inafanya acheko ni jua ye yeye ndiye alifanya hata watu wakaanikwa.
Pia kuna mwenye amecomment ya Peti Mali ya Kibe, Jefferson ametoa pic za Sara zingine.
Oh, na acha nikuambie kitu Sabrina, acha niongee tu kidogo basaki kuingililia sana. Sabrina, unajua mi nimeolewa kwa ndoa sahii ni 2 years, kwa relationship ni 3 years. Kuolewa kabisa, na niliolewa na Black American. Na kudeal na ma Black American ni ngumu cause culture yao na hawa wanaume wetu wa Kenya hazifanani. Unapata umekosana na mwanaume kidogo anaanza kulia, na umezoea huku kwenyu kitu kidogo mnaanza mangumi. Sasa mi huwezi advise mtu kama ule ako hivyo. Unaona Sabrina, tabia yako na yangu hazifanani, si ndio? Eh, inaweza kuwa wewe ni mtu moody, mi si moody. Unanipata? So watu wananiambia ati ongelesha Sara ache kukunywa pombe, sijui asifanye nini. Hapana, yako hivyo, mi niko venye niko. Alafu mi nilidecide sitaki kuweka relationship yangu kwa social media cause I know, najua wasichana wa Kenya utawapata huko, sijui wanaandikia nini yule mzee na akona pesha, mnataka kuniulia mzee na sijafika US. Unaona vile wamejaa huko kwa ule nani, kwa hiyo mwanaume wanamwambia vitu kuhusu Sara, wengine wako radhi hadi wampige picha kama ajui, wamtumie. Na and that's what I was warning her. Hiyo hapana. Mi nilisema, niliambia ule mwanaume wangu, si uko na WhatsApp, si niko na WhatsApp, tukutane WhatsApp. TikTok hakuna, alikuwa anataka nimuingize TikTok nimtafutie followers. Nikamwambia kitu ya kwanza, wewe si content creator.
Ndio mimi.
Kitu ya pili, si ati wewe ni pastor unataka kuhubiria watu. So we tu tukutane WhatsApp. Eh, TikTok ni mbaya sana. Sasa hii tuongelee tu karma vile imeharakisha. Eh? Unajua nini? Huyu sana pale yako sasa nasikia, lakini wacha nikwambie, nadhani alikuwa ashajua itampata. Juu kuna picha fulani ilikuwa ina trend ya screenshot ya video mingi na inaonekana ni mingi. Huyu mtu anarusha nikaa anarusha moja moja, si ndio?
Nimesikia na pia kuna hii mwingine, ukiwa na bwana acha kushinda hapo kituringia ringia bwanangu bwanangu bwanangu. Bwana ni wako kwetu.
Eh, eh.
Eh, kuna kasichana naonga hapa. Bwana wangu bwana wangu bwana wangu this bwana wangu that. Ni wako hatujakataa. Hmm?
Na ladies should know that behind this beautiful marriage mnaonanga hapa mbele kuna kuwa na sacrifices nyingi sana kwa sisi wanawake. Inaweza kuwa bwana ya Sabrina leo hajaleta pesa ya supper, lakini Sabrina kuna pesa alikuwa amejifichia, atatoa buy supper. Utaona Sabrina akikula hapa nyama, useme haya, anabaiwanga nyama, hujui leo yeye ndiye amesimamia. Tunasaidiana kwa hizi uhusiano. So
Mwingine watu wa moshene moshene moshene. Na kiatu
utaniona na wig, kumbe mimi ndo nilijisevia pesa the whole year, nimejibaia hiyo wig. Unadhani ni huyu mwanaume we. Sasa unaweka juhudi na mikakati, ndamchukua nibaie pia mimi, utakoma eh?
Hakuna watu wako.
Tena uzuri huyo mwanaume si kwamba ndo alikuwa anamrekodi Gilo, hapana, walikuwa wanasaidizana masingo mbalimbali, mwecheche mwecheche kila mahali.
Dem huyu anaitwa nani? Gilo Gilondo, naye pia anamsaidia kurekodi. Walikuwa wanabadilishana simu. Kimfano, nikikupiga ile style ya Maria wa Mbingu, ule mguu sawa namna hii. So kwa kuwa mimi ndo na simu, nitarekodi nikipiga mambo. Unaona? Nikipiga mambo, nikitaka kugeuza na naambia babe, chukua simu. Gilo anaichukua. Anageuka. So Gilo naye anamchukua huyu jamaa akimwonyesha na uso mwanzo mwisho. Huo uso ambao unauona huyu jamaa ni Gilo alikuwa na rekodi. Akampiga singo nyingine ya hivi. Mguu umeenda hewani, amemkunja huku. Sasa basi, kuna huyu anaingia kwa huku, kuna huyu anaingia huku, zote zinakutana katikati, zinakutana katikati. Nasema Mungu, ni kipigo cha Jennifer kuingia kwa Cindy au ni kunaendaje? Kitu kikubwa kuliko hii shoka, sijui shoka, sijui nini inaitwa nini hii, kinaingia ndani kwa ndani. Nasikia daddy, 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 daddy. Sijawahi sikia Gilo ukimwita Samiri daddy, unamwita kapepe pepe, lakini kwenye utamu ni daddy. Watu wengi mngesema kwamba aliyemrekodi au ambaye amemwandika Gilo ni Samiri, but this time around sio Samiri. Na mtu mwanaume, huyu mwanaume alidhalilishwa hapa kwa mtandao. Ukitaja jina yani ukiandika jina na kulima block ukiendaga, alidhalilishwa vibaya mno, yeye na wazazi wake, na unaambiwa na bado zitatoka nyingi tu. Huyu mwanaume alidhalilishwa yeye, familia yake na wazazi wake. Na huyu mwanaume asingeongelewa hapa kwa mtandao kama sio Gilo Gilondo kumleta hapa. Unaambiwa ni kubaya, yani hii revenge, yani hii vita hatujui itaishia wapi. Andika jina nikupelekesha Kaola, sio shida zangu, na kublock ukiendaga ndio kunavyoenda. So mambo ni mengi, too much information. Guys, ukiziangalia hizo video ziko kama ni nyingi. Mimi ambazo ni nani, ambazo ule jamaa huyu admin ako nazo zaidi ya 22. Mimi ambazo niko nazo hapa ziko 4 na nimetumia zingine mbili ziko 6. Gilo, Samiri alimwamini Gilo akamwonyesha video kama mpenzi wake. Gilo alienda ka screen record Samiri. Inaitwa betrayal in the city. Na baadaye leo hii ana Benta, Nancy, Sabrina na wengine wengi wasingeanikwa bila Gilo. So yeye ndo reason. Karma ikifanya kazi, wacha karma iende. Ikiwa yeye ndo ameanikwa na video ambazo sio za Samiri, ni video za wanawake wengine au wanaume wengine wako Kenya. Wacha mchezo uende unavyoenda. Malipo ni hapa duniani. Sitaki ujinga. Thank you Mafieto, asanteni sana. Inatosha. Thank you, very important.
Kukosanisha Gilo na Captain Samir. Hiyo video imekuwa edited na hiyo ni AI kusema kweli.
Can I tell you something?
Uh-huh.
I have showed just a few minutes ago. Few minutes ago, I have showed the evidences. Do you know the sister to Gilo told me that people wanamhanda that unknown people sent her uchi ya sister yake. She called me on Monday the 23rd at exactly 4:59 p.m.
Uh-huh.
That the sister is being blackmailed. Aliniambia vizuri sana. Ex-boyfriend za sister yake.
So who is blackmailing the sister?
Aliniambia vizuri sana that ex-boyfriends and other people who have slept with the sister before wanataka kuleak video zake. She told me that.
So wait a minute, Collins. Who has everyone has access? So you what make you think my client is the one who leaked the video? You already accept the ex, you already accept it's the ex leaked the video, not my client.
Now, it was
So what the case?
Now, in this case, we are not saying that your client leaked any video. What we are saying is, I asked you a very simple question. Why is it that any woman that your client has either slept with or amenyonga na yeye, tumeona kuma yake? Any woman.
Because a lot of people is my enemy of client, and my client have a lot of enemy. So anything, if you have a lot of enemy, anything can happen. You know, if you have a lot of enemy, people will hurt you. So my client is innocent. So when you say, for example, this video, nikisema is real. For example, you say
Expose ndo ameexpose demu yako, ana mavideo na mastingo mbalimbali na watu wengi tofauti. Ukitaka kujua vizuri zaidi, ngoja ni Gilo wako huyu hapa, Gilo Gilondo.
Babe.
Hi wife.
Hi babe.
Babe.
Steve anakusalimia, msalimia.
Niaje?
Poa.
Ah, it's okay. Don't worry. It's okay. It happens, but hiyo ni normal. Tunakulananga pia sisi. Hata mi ni venye nimekaukia saa hii sina mtu. Mi ningekuwa saa hii niko ndani ya mtu, ni venye sina mtu.
Babe, niambie baby. Okay. Umenitumia.
We love you too. Amekwambia aje? Hebu tuambie.
No, she's always worried about me. Ni venye amesikia nikiongea hizo stories zingine akanitumia evidence, nikamwambia hiyo hatufai kutumia.
We, evidence gani? Hebu niambie.
Alikuwa ananitumia evidence akisema pengine nisiongee vitu, unajua mnaweza anza kuniulizia oh. Akaniambia hapana, hizo hatutumii saa hii. Nikamwambia alikuwa amenitumia hapa evidence, amenitumia ni kubwa, unaona venye inatoshana.
Hebu tusome. Hii ni nini?
I cannot afford to lose my wife because of social media, okay? To start with, because that's very, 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 very personal to me, because but my wife is my everything. Mimi, I got married, and the only person that I have family members, of course, but my number one person is my wife. That's why she's everything that I have. I have kids and everything, but my wife is my everything because she's my person person. So I have to protect her with everything that I have. So if we die, we die together. We ask them to produce more videos. There is three more videos they have.
There's three. Wait. What?
There is three more videos. We are waiting for that. Watupee tumalizane.
Mi wacha nikwambie, mi nasema uzitoe that way they are already like you. Let me tell you how it's play smart.
Sisi wacha tukwambie, hata hatutaki kutoa.
Just in case. Oh.
Tunawaambia wasiwanda wanataka viewers, msitoe hizo zingine tatu zenye zimebaki, we cannot wait any longer. Msitoe. Boscan, kama unataka kudinywa mkundu, nitakudinya mkundu, I will go gay for you. Nikudinya utosheke utoke TikTok Kenya, kwa sababu ni kama hujaipata mtu mwenye anaweza kudinya vizuri utosheke. Because you are too much. You come here speak nonsense with no responsibility. You don't take any responsibility. Unakuja tu unaongea tu matakataka unaacha. We have to deal with your responsibility. You don't take any responsibility. Unakuja tu unaongea tu mambo without even caring how people feel. Uchi huyu ni mtoto mdogo, pengine hana experience ya kudeal na haya mambo. Sasa Giro angejiua last night. Angejiua last night. Do you know mimi ningekukuchia wewe vibaya sana. Hata mahali umejificha hapo kwa choo ndani, mahali umejificha nasikia sijui uko Kongo, sijui uko wapi, sijui wapi. Unajua ungepatikana wewe takataka. You think I was going to stop until I meet you? Mimi ningekutafuta even if it is the last thing I would do to find you. Na ningekudunga kisu ya iku nitoe roho yako nikule. If my wife could have died last night, I could have killed you. Ningekuua na nikule roho yako. Singekosa, ningekuja nikudunge kisu na nitoe hiyo roho nikule. Hivi life, that's how it could have ended. Not another way. Because wewe ningekuwa umemuua. Na ujinga yako ya kufungua mdomo bila kukua na venye unafunua kuma yako na matako yako, unakuja kufungua mdomo bila breaks. Boscan, I came and made peace with you thinking that you will be a reasonable person. Sometimes ukipeana chai zingine, use your common sense. Mungu amekupea common sense. You have common sense. Takataka hii. Konokono hii. Boscan, if anything could have happened to my wife last night, my friend, you could have known who's captain. Ningekukata uso hivi kwa uso ndio ungejua kuna monsters kwa hii dunia. Ningekula hiyo roho yako hapa TikTok. Hii story ingeishia hapa TikTok live. No other way. Mimi siangi kwingine. Ingekuwa hapa TikTok live nikiwa nimekuchinja live live. Nonsense, takataka ya mtaa. Tuheshimiane Boscan, don't ever come to my family again. Wenye wanakulipa, wakulipe do ukule na ukule na unyamanze. Kwa sababu any other attempt to come against my after my family, I will deal with you. I do not fear you takataka hii. Usiogope, mimi sikuogopi. Hey, utapata nikikatia Bamako ndio utajua captain ni captain. Nafikiria sijui mahali mnaishi. Sikia babaka amefile divorce, shangae ni mboro ya nani ilifanya babaka akafile divorce, takataka ya mtaa. Very useless.
Nani amemwanika guys? Kiki. Mko serious? Are you guys serious? Yake ni mbaya. Kwani ako na nani? Ni jamaa mwingine amemwanika. Jamaa mgani? Ameanikwa na majamaa.
Ai, si kiki, sio kiki. Mi guys sinanga Telegram, siwadanganyi, sinanga. Guys, sinanga. I don't have. But that's so bad. Nani amemwanika? Three men. What do you mean? Ngoja, kuna mtu angekuwa ashanitumia, kuna beshte yangu angekuwa ashanitumia anione evidence. Hakuna, huyu beshte yangu angekuwa ashaniambia. Okongo, kwani niulize nani amemwanika? Ni nani amemwanika? Kai, mnataka msichana ajue ama mnataka aje? Angalia. Woi, sinanga Telegram. Sinanga sweetie. Niko tu na Messenger. Ameanikwa na mwanaume mwingine hapo mbaya sana.
TikTok trends. So umeona ile kitu hata iko inaingia sana. Kuguzishwa hapo juu. Natoka. Inatoka. Inatoka. Iko inaingia ndani vile inafaa ingie. Na vile unacheka. Ona ni vile unacheka. Oh God, baby. Hey, mnanichanganya, mnacheka na mimi hapa, si ndio? Guys, niko Lavington. Niko Lavington. Wacheni kunicheka.